Wakulima katika eneo la Kaputir, Turkana Kusini wameanzisha miradi ya upanzi wa moringa Oloifera katika juhudi za kukabiliana na baa la njaa na umaskini huko Turkana. Wakulima hao wanasema kuwa mti wa moringa hukua haraka na una manufaa mengi, mbali na matawi yake kuwa chakula, mizizi, mbegu na hata ngozi yake inasemekana kuwa dawa. Cheboit Emmanuel na taarifa hiyo.
Kaunti ya Turkana inajulikana kama eneo kavu linaloshuhudia ukame na ambapo umaskini umekithiri. Visa vya ugonjwa wa utapiamlo vimekithiri kutokana na baa la njaa. Ili kujaribu kubadilisha hali hii, wakazi wa eneo la Kaputir, Turkana Kusini wamejiunga katika vikundi ili kuendeleza kilimo cha mmea wa moringa Oloifera kando kando ya mto Turkwel. Wanasema matawi na mbegu ya mmea huo una manufaa mengi.
Moringa tunaweza husisha na chakula yetu. Tunaweza tengeneza powder ya moringa kutoka kwa matawi, tukaushe, tuweke kwenye chai yetu, tuweke kwenye uji, tuweke kwenye chakula yetu because iko very nutritious. Zile nutrients zote ambazo zinahitajika kwa chakula ya binadamu, kwa chakula ya mifugo inapatikana kwa moringa.
Hakikisho hili limefanya wakazi kuwa na hamu ya kulima. Hili ni shamba la ekari 5 la moringa Oloifera. Mwenyewe anaelezea faida aliyopata miezi mitatu iliyopita.
Baada ya miezi 3 tukafuna. Halafu ndio ile sasa ile mazao tulibarikiwa ilikuwa ni 2.5 tons. After all the expense we got it 129,000 Kenya shillings. 1 kilo is 150 Kenya shillings.
Makundi mbalimbali yamefika hapa kupata mafunzo zaidi.
Tumejua vile wanapanda, hataki maji mingi, msiri yake namaliza ulcers, hata unapigia hata kwa mboga, hata unachamshia hata kwa chai.
Matawi ya moringa yanapovunwa huoshwa na kuwekwa ndani ya chumba hiki kusubiri yakauke kabla kusagwa.
Ukigonga hiyo mbegu ya moringa uweke kwa maji chafu, hiyo maji uchafu unabakia chini na maji yako inakuwa clear. Na moringa pia inasaidia kutibu magonjwa kubwa kubwa ambazo sisi tunasema ni chronic diseases, kama kansa, kama hizi ambazo ya kisukari, moringa inasaidia.
Wataalam wanasema ni mmea ambao hunawiri vyema katika maeneo kame na iwapo utashughulikiwa ipasavyo, huenda wakulima wakanufaika kiuchumi.
Kaunti itapata revenue kupitia kwa uuzaji wa moringa, na hii community najua ya kuwa watakosa pesa. Kila mtu at least watakuwa wanapeana, maana watakuwa wana process hiyo moringa hapa.
Wataalam wameshauri wakazi wa eneo hili kuweza kukumbatia kilimo cha moringa, kwani uko na manufaa mengi katika kuhifadhi mazingira na pia katika afya yao. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Kaputir katika kaunti ya Turkana.